Polisi mkoani Mwanza inamshikilia Neema Selemia, mkazi wa Shirati mkoani Mara, kwa tuhuma za wizi wa mtoto. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishina wa polisi Ahmed Msangi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Mtoto mdogo aitwaye Kelvin Malaki ana miezi 8. Ni Msukuma mtoto. Aliibiwa na msichana wa kazi, msichana ambaye anasaidia kazi katika nyumba ya mama yake. Mtoto huyo alikuwa yuko nyumbani na huyo msichana. Kwa msichana yule alimchukua na kutokomea anakokuelewa kwa yeye mwenyewe. Na mwenye mtoto alikuwa anaitwa Restuta Mangili. Msichana huyu alikuwa kama nilivyosema, alikuwa ni house girl wa huyu dada anaitwa Restuta Mangili ambaye ndio alikuwa mama wa huyu mtoto Kelvin. Na kwamba siku hiyo alikuwa anaendelea shughuli zake katika eneo lake la kazi, ana kibanda hichi anauza au anashughulika na mambo ya M-Pesa, kuuza vocha, vitu vya namna hiyo. Sasa akiwa ofisini, yule dada alipelekea chakula, akiendelea kula chakula alirudi nyumbani na akatokomea na yule mtoto ambaye alikuwa amemwacha nyumbani. Kwa hiyo wakaanza kumtafuta mpaka ilipofika muda alipoona kwamba hamuoni, akaenda kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi Kisesa, wakaanza kumtrace, lakini vile vile kumwambia na yeye afanye juhudi za kuweza kuangalia sehemu yoyote ambayo anaweza pengine kaenda sehemu ambayo labda kwa majirani au kwa marafiki, lakini hakuonekana mpaka saa 2 ya usiku. Mpaka kesho yake hakuonekana. Kwa kuwa kile kituo kilikuwa kidogo, taarifa hizi zilifika mpaka kwenye ngazi ya mkoa, ndipo jana ilikuwa limeletwa hapa ofisi ya mkoani, na tukaweza kuwapelekea wenzetu hao wa cyber, askari wa upelelezi wa cyber, ili waweze kufuatilia, kwa sababu yule msichana alikuwa akipiga simu kwa huyu mama wa huyu mtoto na kumwambia kama anataka mtoto basi ampe pesa. Sasa kwa hiyo askari au makachero, kwa hiyo wakaanza kufuatilia tangu wakati huo mpaka siku ya leo, ndipo katika ufuatiliaji wakaweza kumkamata msichana huyu ambaye jina lake kuja kulifahamu anaitwa Neema Selemia ama Maria, ana miaka 22, ni Mjaluo. Akamatwa maeneo ya Nyegezi akiwa na huyu mtoto.
Kwa upande wake, mama mkubwa wa Kelvin Malaki anaelezea namna ilivyokuwa.
Stella Joseph. Yaani mtoto mazingira ambayo aliondoka alikuwa na mama yake dukani. Huyu binti akawa amempelekea chakula mama yake dukani. Baada ya kuwa amempelekea mama chakula dukani, akamwambia naomba mshike mtoto nimpozee uji. Wakati huo mama wa mtoto alikuwa na mwanae. Katika kupoza uji, unapopoza si unajua unaweza ukapoza uji ukiwa umenyanyua kichwa. Zile dakika 3 yule binti akamwambiaje, dawa ya mbu imeisha nyumbani dada, tunaomba hela tukanunue dawa ya mbu. Akamwambia unamuona yule machinga mbele ya duka, chukua hela uende ukanunue dawa ya mbu. Akampa shilingi, akachukua shilingi 5,000. Baada ya kuchukua shilingi 5,000 akiwa amemshika yule mtoto, mama mtoto akiwa anapoza uji. Baada ya kuwa amenyanyua kichwa na kuja kuangalia, hamuoni binti aliyekuwa na mtoto. Akashangaa akasema huyu ameenda wapi na mtoto na kati mtoto ni mgonjwa? Ikabidi aanze kufuatilia, kuuliza majina, akasema tumemwona Maria alikuwa maeneo haya. Baada ya kutoka pale ikabidi aende kituo cha ICE kumwangalia labda atakuwa kituo cha ICE. Alipofika kituo cha ICE hakumuona. Baada ya muda huo wakati anarudi dukani mama mtoto, binti mwenyewe akampigia simu. Dada usinitafute, mimi ndo nimeondoka na mtoto wako lakini nitarudi naye. Unaondoka na mtoto kwa sababu gani? Kuna mama mmoja nimekutana naye akaniambia twende mjini. Mjini ya maeneo gani? Mjini sipajui, kuna mataa mengi. Akamwambia basi naomba mtu aliyeko jirani yako niongee naye ili aweze kunielekeza ni maeneo yapi. Akamwambia ni Buzuruga ya Nundu. Akachukua mama mtoto pikipiki mpaka Buzuruga ya Nundu. Kufika pale anampigia simu binti hapokei. Baadaye simu ikawa imezimwa. Baadaye akalivopokea akawa anasikia makelele mengi. Baada ya hapo akimpigia hapokei, ikabidi mama mtoto ndo akajua ameibiwa mtoto. Akarudi kwenda kuripoti kituo cha polisi Kisesa.
Baada ya hapo akamwambia kwamba subiri mpaka saa 4, subiri baada ya masaa 2. Huenda huyu kwa sababu ni binti amekutana na watu njiani, atarudi, endelea kutafuta taratibu. Basi mimi amekuja kunipigia simu saa 4 usiku, ananiambia dada, nimeibiwa mtoto, analia. Nikamwambia hebu nipe namba za huyo binti, akanipa. Baada ya kumpigia yule binti nikamwambia Maria, mimi ni dada wa yule binti wa yule mama ambaye umeondoka na huyo mtoto. Kwa nini umeondoka na mtoto? Hakunijibu. Nikambembeleza sana, nikamwambia Maria, huyo mtoto umeondoka naye akiwa mgonjwa. Tunaomba basi huyo mtoto unipe mimi ili kesho niende nikamtibishe. Hakunijibu. Baada ya kuwa amekaa kimya, baada ya kuwa nimembembeleza muda mrefu, nikamwambia basi mchukue ukamtelekeza hata kanisani ili mimi nimuokote yule mtoto. Akawa amenikubalia. Lakini baadaye akaniambia huyu mtoto dada alikuwa anaumwa ni kweli, usijali mimi nitamtibisha kesho nitaenda kumnunulia dawa. Nikamwambia sasa utaenda kumnunulia dawa, unajua anatumia dawa gani? Akasema nitaenda tu pharmacy nikamnunulie dawa.
Mtuhumiwa naye akazungumza.
Mimi dada nilikuwa namfanyia kazi, dada akaniambiaje, chukua huyu mtoto huyu uende ukanunue dawa ya mbu. Nikamwambia haya, uzunguke mnadani mpaka mkichoka we na mtoto urudi naye. Nikasema haya, alafu utakuja kute uji umeshapoa nitamnywesha. Nikasema haya. Sasa nilivyofika kule hivi ndo sijui kitu gani kimeniingia ghafla, eti nimchukue mtoto niondoke nao. Nilikuwa na 5,000 ndo nikasema nitakuwa nakula njiani.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi kwetu ni Shirati.
Uliondoka naye ukaenda wapi?
Niliondoka naye nikaenda naye na airport Ilemela. Nilivyofika nikafika pale panaponunuliwa vitu nikakaa. Dada akanipigia simu, mbona hamuonekani? Nikamwambieje, eti tupo tu bado tunaangalia bado tuko tu maeneo ya huku mjini. Dada akaniambiaje, njoo njoo na huyo mtoto. Tunajua tena mtoto anaumwa. Nikamwambieje sawa.
Kufuatia tukio hilo, Kamanda Msangi ametoa onyo kwa watu wenye tabia kama hiyo kujihusisha na vitendo vya uhalifu wa namna hiyo.